لقد كنا نتحدث في الجمعتين الماضيتين عن خليل الله إبراهيم عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام. Ima hakika tulikuwa tukiishi Ijumaa mbili zilizopita na Nabiyullah Ibrahim alayhi salam. ولقد وقفنا في الجمعة الماضية حينما أخذ القوم نبي الله إبراهيم ووضعوه في المنجنيق. Na hakika Ijumaa iliyopita tuliishia pale ambapo wale watu walipomchukua Nabiyullah Ibrahim na wakatengeneza almanjaniq, bimaana manati. Na kumbuka ya kwamba jiwe la manati hilo alikuwa Nabiyullah Ibrahim. Na nikakwambia ewe Muislam, safirisha akili yako na ufahamu ya kwamba manati ile ilikuwa ni kubwa kiasi gani. Manati huwa inakuwa na nguzo mbili, inakuwa na vijiti viwili, lakini manati iliyotengenezwa na mwanadamu wa kwanza kutengeneza manati Haizan, alikuwa ni katika kabila ya Wakurdi. Aliwatengenezea manati moja, upande moja ukubwa wake sawa na nguzo. Na hii inatufahamisha ya kwamba moto ulikuwa ni mkubwa kiasi ambacho walikuwa hawana uwezo wa kuisogelea mpaka wakaweza kumtumbukiza Nabii Ibrahimu ndani yake. Na ndio maana wakataka kutengeneza manati. Nabii Ibrahimu hivi sasa amewekwa katika manati. Alitamka maneno mazito kabisa, kwa kuwa yeye ndiyo mwana wa tauhidi pekee katika ardhi wakati huo. Alisema, la ilaha illa anta subhanak rabbal alamin lakal hamdu wa lakal mulku la sharika lak. Ibrahim anampokesha Mwenyezi Mungu na anamtukuza hali ya kuwa tayari ameshakaa katikati ya mpira ya manati. Walipovuta manati, Ibrahim akasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil. يقول ابن عباس قالها إبراهيم حين ألقي في النار. Ibn Abbas anasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil ndiyo sera ya manabii. Tamko hilo ndiyo aliyokuwa akitegemea Ibrahim pale alipokuwa tayari ameshaanza kuvutwa katika mpira wa manati. وقالها محمد صلى الله عليه وسلم حين قيل له إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Ibn Abbas anasema hiyo pia ndiyo ilikuwa sera ya Mtume Muhammad. Alipoambiwa Makuraishi wanakusanyika makabila kwa makabila, wanapanga mikakati namna ya kukutendea wewe jambo baya, nini alichosema, alichofanya Mtume pamoja na wafuasi wake? Kwanza imani yao ilizidi kupanda, wakasema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ndugu Waislamu, hivi sasa Nabii Ibrahim ameshaachiwa. Alipokuwa hewani, qala ba'du ahli salaf, baadhi ya watu wa salaf wanasema aradha alayhi Jibrilu fil hawa, Jibril alijitokeza angani na akamdaka Nabii Ibrahim. Faqala lahu alaka haja ya Ibrahim, akamwambia una shida yoyote ya Ibrahim? Unahitaji msaada wowote nikusaidie ewe Ibrahim? Tasawwar ayuha almuslim, hebu piga picha ya haraka haraka ewe Muislam, lau kama ungelikuwa wewe tayari kiumbe mwenzie amekudaka, anakwambia nikusaidie, ungelijibu nini? Lakini Ibrahima aba, lakini Ibrahima amekataa msaada wa Jibril. Kumbuka ya kwamba Jibril ndiye balozi wa mitume, mkuu wa malaika.
Kiongozi wa malaika wote. Hadithi iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakika ya Jibril ana mabawa zaidi ya 600. Anamdaka mkuu wa malaika, anataka kumsaidia Ibrahim, lakini Ibrahim anasema amma ilaika fala, imma msaada kutoka kwako wewe direct si uhitaji, wa amma ila Allahi fabala, lakini mimi nahitaji msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu direct, kwa sababu naadhibiwa kwa ajili yake. Ndugu Waislam, Jibril alayhi salam ikawa hana uwezo tena kumsaidia Ibrahim alayhi salam, kwa sababu Ibrahim ameukataa wito na ombi la Jibril kwake yeye. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa ni nabii mwenye yakini za hali ya juu, hakutaka msaada wa huyo. Naam, man i'tamada ala nnasi malla, wa man i'tamada ala malihi qalla, wa man i'tamada ala ilmihi dalla, wa man i'tamada ala sultanihi zalla, wa man i'tamada ala aqlihi ikhtalla. Hivi ndivyo ilivyo siku zote. Man i'tamada ala nnasi malla, ikiwa wewe mambo yako yote unategemea watu, mwenye kutegemea kiumbe kama yeye huyo uharibikiwa. Waman i'tamada ala malihi qalla, yeyote mwenye kutegemea mali yake na akamsahau aliyempa mali hiyo, mali yake itafilisika. Waman i'tamada ala ilmihi dalla, mwenye kutegemea elimu yake hupotea. Waman i'tamada ala sultanihi zalla, mwenye kutegemea cheo chake huporomoka kutoka juu mpaka chini. Waman i'tamada ala aqlihi ikhtalla, na mwenye kutegemea akili yake siku zote huharibikiwa akili. Waman i'tamada ala Allahi fala qalla wala malla wala dalla wala zalla wala ikhtalla, na mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu hatoharibikiwa, hatopungukiwa, hatodondoka na hatochanganyikiwa. Ibrahim alayhi salam anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipoingia katikati ya moto, ndugu Waislam, anasema baadhi Abdullah ibn Abbas na Said ibn Jubair wanasema inna malaka al-matari kana yaqul mata umar fa ursilu al-matar. Angalia malaika wa Mwenyezi Mungu anajipanga kumhurumia Nabii Ibrahim. Malaika wa mvua anasema wakati gani nitapewa amri niteremshe mvua haraka ni uzime huo moto? Lakini anasema fakana amrullahi asraa min dhalika, lakini amri ya Mwenyezi Mungu ilikuja haraka zaidi kuliko alivyokuwa akitegemea malaika wa mvua. Sikiliza amri ya Mungu inavyokuja. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu hakumtuma Jibril kuongea na moto, wala hakumtuma malaika wa aina yoyote. Direct kutoka kwake anasema qulna, tukasema haraka kabisa, ya naru, ewe moto. Mungu anaongea na moto. Kuni bardan, kuwa baridi, sio baridi tu, wasalaman, na kuwa salama, ala Ibrahim, juu ya mtume wangu Ibrahim. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Hivi ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakayemtegemea hatomwangusha hata kidogo. Ndugu Waislamu, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alipodumbukia katika moto na Mwenyezi Mungu akatoa amri juu ya moto uwe salama na amani juu ya Ibrahim. Sikiliza Abdullah ibn Abbas na Abu al-Aliyah, mmoja katika vigogo wa Kiislamu, wanasema laula Allahu lam yaqul wa salaman ala Ibrahima la adha Ibrahima barduha, lau Mwenyezi Mungu asingeliambia moto kuwa salama, kuwa salama na baridi, kuwa baridi na salama juu ya Ibrahim, Basi ubaridi wa moto ungezidi kiasi ambacho ukaja kumuathiri Nabii Ibrahim. Lakini Mwenyezi Mungu akatia neno la salama kuwa baridi ewe moto, baridi yenye salama juu ya mtume wangu Ibrahim, isije ikabadilika ikawa baridi yenye kumdhuru. Ndugu Waislamu, Ka'bul Ahbari anasema lam yantafi ahlu al-ardi yawmaha binarin, siku hiyo hakuna aliyewasha moto. Dunia nzima moto ulikuwa umezimika, watu hawakupika kwa sababu ya amri ya Mwenyezi Mungu alipoiambia moto wa Nabii Ibrahim kuwa baridi na salama juu ya Ibrahim. Mioto yote ikawa yenye kutii amri ya Mungu yakazimika, watu hawakunufaika na moto wa aina yoyote siku hiyo. Ndugu Waislamu, walaqad thabata anna Jibril alayhi salam kana ma'a Ibrahim alayhi salam fi an-nari wa kana yamsahu wajhahu ash-sharifa min al-araq. Na kuna riwaya inayosema ya kwamba Jibril alikuwa naye katikati ya moto, alikuwa anamfuta majasho usoni. Waqala Sadi inna malaka dhilli kadhalika kana ma'ahu fi an-nar. Na Sadi anasema malaika wa kivuli na yeye alikuwa mule mule ndani na Nabii Ibrahim. Kipi kilichotokea ndugu Waislamu? Laqad asha nabiyullah Ibrahim fi an-nari 40 yawman au 50 yawma. Nabii Ibrahim aliishi ndani ya moto siku 40 au siku 50. Kipi kilichotokea? Hali ya kuwa wale waliomandalia ule moto walikuwa wakishuhudia namna gani Ibrahim atakavyounguzwa na moto, lakini Jibril alikuwa naye mule ndani, malaika wa kivuli alikuwa naye mule ndani. Moto matokeo ukabadilika mule ndani, ukawa ni bustani miongoni mwa mabustani za pepo. Ibrahim badala ya kuishi katika shida alikuwa anaishi katika raha. Yaqulu Abu Huraira radhiyallahu anhu, ahsanu kalimatin qalaha Abu Ibrahim, maneno mazuri kabisa alizungumza siku hiyo baba yake Nabii Ibrahim alipomwona mtoto wake moto haukumuunguza. Wao wanashuhudia moto wao umeshindwa kufanya kazi, anasema ni'ma rabbu rabbuka ya Ibrahim, ima kweli ni Mungu aliye bora Mungu wako ewe Ibrahim. Ibn Kathir anasema ya kwamba mama yake Nabii Ibrahim alimwambia mtoto wake, ya Ibrahim, ud'u Allah liya, niombee kwa Mwenyezi Mungu au amrishe moto usije kuniunguza, nataka niingie mule ndani ya moto dakika moja nije nikuone we mwanangu. Ibrahim akasema umelipata hilo. Mama yake amekuja na akaingia ndani ya moto, akamkumbatia mtoto wake na akambusu mtoto wake na akaondoka, hali ya kuwa Ibrahim anaishi ndani ya moto. Kaangalia katika Qasasul Anbiya iliyotungwa na Ibn Kathir alayhi min Allah ma yastahiqu min ar-ridwan, anasema Ismail ibn Kathir, Nabiyullah Ibrahim alayhi salam alikuwa anasema, katika maisha yangu sijapata kuishi maisha yaliyo mazuri kuliko maisha nilivyokuwa nikiishi ndani ya moto. Anasema wallahi, ninatamani maisha yangu yote angelikuwa ninaendelea kuishi ndani ya ule moto. Kwa nini imekuwa hivyo ndugu Muislam? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye bingwa wa mabingwa ndiye aliyebadilisha ule moto kuwa na neema ndani yake juu ya mtume wake Ibrahim alayhi salam. Ndugu zangu Waislamu, haikuwa hivyo tu. Imam Ahmad anapokea kutoka kwa Aisha radhiallahu anha, anasema alionekana mke wa Mtume Muhammad Aisha akiwa ana kifaa maalum chenye kufanana na mkuki, ameutundika katika mlango wa nyumba yake. Watu wanamuuliza, hii silaha kwa ajili ya nani? Anasema hii silaha ni kwa ajili ya kuwaua mjusi. Una ugomvi gani na mjusi? Anasema Aisha, Ibrahim alayhi salam lamma ulqiya fi nnar, Nabiyullah Ibrahim alipotumbukizwa katika moto, lam yakun fil ardi dabbatun illa watutfi'u an-nara anhu, Kulikuwa hakuna mdudu yoyote katika ardhi, wanyama wote walikuwa wanachangia kuzima ule moto. Kila mtu anatumia pumzi zake kuzima ule moto usije kumunguza Mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahim alayhi salam, illa alwazaq, isipokuwa mjusi. Mjusi alikuwa anapuliza ule moto kuuzidishia kukolea zaidi, kwa maana mjusi ni adui, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameniamrisha mimi kuwaua mijusi. Ni hadithi sahihi kabisa isiyokuwa na wasiwasi ndani yake. Bali Mtume katika hadithi nyingine anasema mwenye kumua mjusi anapata thawabu 100, kuonyesha kwamba mjusi huyo alishawahi kuathiri masahaba wa Mtume na kutema sumu yake ya mate katika chakula, wakawa sababu ya masahaba kufariki. Na hapo mjusi tunamwona kwamba kwa mujibu wa Imamu Ahmad alikuwa akipuliza ule moto kuuzidishia kukolea ili Mtume wa Mwenyezi Mungu Ibrahim aendelee kuungua, lakini wanyama wote walikuwa wanauzima ule moto. Ndugu Waislam, Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuwa ndani ya moto anasema, Allahumma anta fi samai wahidun wa ana fil ardi wahidun a'buduk, ewe Mwenyezi Mungu, wewe ndiye mfalme pekee unayokaa mbinguni na mimi ndiye mja pekee anayekuabudu katika ardhi hii. Ni jumla ukiangalia kwa undani haikuwa mufida, lakini ilikuwa ni jumla ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Ibrahim alipokuwa akizungumza na Mwenyezi Mungu alikuwa anatumia heshima ya hali ya juu kumwomba Mola wake. Kaangalia katika sura Shuara, alipokuwa anamzungumzia Mwenyezi Mungu na neema zake, anasema alladhi khalaqani fahuwa yahdini, huyo ndiye aliyeniumba mimi naye ndiye anayeniongoza. Walladhi huwa yut'imuni wa yasqin, ndiye anayenilisha mimi na anayeninywesha Mwenyezi Mungu. Wa idha maridtu fahuwa yashfin, na nitakapoumwa yeye ndiye wa kuniponyesha. Hakusema na atakaponiletea ugonjwa yeye ndiye wa kuniondolea. Pamoja ni kwamba ugonjwa unaletwa na Mungu, lakini Ibrahim kusema moja kwa moja na atakaponiletea ugonjwa yeye ndo ananiponyesha, akaona si heshima kumwambia Mungu ananiletea ugonjwa, akasema na nitakapoumwa, kana kwamba ule ugonjwa kautafuta mwenyewe. Hivi ndivyo alivyokuwa Nabiyullah Ibrahim alayhi assalatu wassalam. Ndugu Waislam, Nabii Ibrahim alayhi salam, kama nilivyokuambieni, ameishi ndani ya moto siku 40 au zaidi ya siku 40. Anasema ameishi miaka 175. Katika umri wake wote anasema hakuwahi kupata raha kama alivyopata raha katika moto alivyokuwa akiishi. Ndugu zangu Waislamu, habari za Nabii Ibrahim ni nzito na ni ndefu mno. Kuna Nabii Ibrahim pamoja na mfalme Jabbari Namrudhi ibn Kan'an. Kuna maisha ya Nabii Ibrahim pamoja na ndugu yake Nabii Lut. Nabii Ibrahim pamoja na ujenzi wake wa Kaaba. Nikisema kila kipengele nikielezee, Ijumaa zitakuwa ni nyingi na Waislamu watashindwa kuhifadhi au kuchukua dondoo mbili tatu au faida mbili tatu kutokana na khutba za Nabiyullah Ibrahim. Lakini ningelipenda khutba hii ningeishia kwa siku ya leo, kwa sababu tayari tumeshachukua wiki tatu tunamzungumzia Nabii Ibrahim alayhi assalam. Ndugu Waislam, ningekuhamisheni hapa kutoka katika moto tuje katika ndoa ya Nabii Ibrahim pamoja na mke wake Sara. Ndugu Waislam, Nabii Ibrahim alipotoka katika moto, fahajara qauma, ilibidi awahame watu wake, aliwakimbia. Ameshaona hawa tena washapigwa muhuri na Mungu, hawatoelewa la Mungu wala la mtume. Nabii Ibrahim alielekea Sham akiwa na mke wake Sara na ndugu yake Nabii Lut alayhim assalam. Walipokwenda Sham, wakatoka Sham wakakwenda katika kijiji kinaitwa At-Tayman au At-Taymin. Thumma irtahalu ila Misra, kisha wakaelekea Misri. Nabii Ibrahim anazidi kuhama, anatafuta maisha na anatafuta watu wa kupokea ujumbe wake vizuri. Alipokaa Misri muda mchache, akampata mjakazi, mfanyakazi au mjakazi wa kike anayeitwa Hajar. Kabila yake ni Al-Qibtiyya Al-Masriya, ni mwanamke wa Kimisri, kabila ya Al-Qibtiyya.
Nabii Ibrahim akamchukua kama mfanyakazi wake. Kisha Ibrahim akahama kutoka Misri akarudi Baitul Maqdis Falastini. Hapo ndipo alipomalizia maisha yake. Ndugu Waislamu, Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuja Baitul Maqdis Falastini akakaa miaka 20. Mke wake Sara ana miaka 80 wakati huo, Ibrahim ana miaka 90 wakati huo, lakini hawakupata bakhti ya kuzaa, hawakuruzukiwa mtoto. Faqalat Sara li Ibrahim inna ar-rabba haramani min alwalad fatazawwaj amati Hajar la'alla Allah yarzuqaka minha alwalad. Akamwambia Sara, tazama mwanamke huyu, ewe Ibrahim, mpaka umri huu niliofikia Mwenyezi Mungu hakuniandikia mimi kuzaa na wewe, na wewe unahitaji watoto, basi naomba umuoe huyu Hajar mfanyakazi wangu, huenda Mwenyezi Mungu akakupa watoto kutokana na Hajar. Nabii Ibrahim fafaala dhalika, akamuoa Hajar. Alipomuoa Hajar, fahamalat Hajar, haraka kabisa akapata ujauzito. Falamma hamalat fagharat Sara, Sara ndiye aliyempa ruhusa kumwoa Hajar, lakini alipoona mwenzie kapata ujauzito akapatwa na wivu na chuki, akaanza kumchukia Hajar na akawa anampiga vita Hajar na akawa anamshtakia Ibrahim. Ibrahim akamwambia ifali biha ma shi'ti, mfanye unavyotaka, mimi nishachoka, kwa sababu wewe ndio uliniambia nimuoe. Sasa wewe sasa hivi ndio unamuonea chuki, unamuonea wivu. Ndio Waislamu, Sara alikuwa ni mwanamke mtukufu. Imethibiti hadithi kwa Mtume anasema wanawake masiddiqa ni Hajar, ni Sara na Maryam bintu Imran na Asia, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Ni miongoni mwa wanawake watukufu kabisa, lakini alikuwa na udhaifu, anampiga vita. Hajar alipoona huyu anatishia maisha yangu, akamkimbia na akatoroka katika nyumba na ujauzito wake, akaenda katika kijiji karibu na kijiji chao, akaishi karibu na kisima. Alipoishi katika karibu na kisima, akatokewa na malaika, akamwambia usiwe na hofu wala usiwe na huzna, hakika umebeba ujauzito wa mtoto ambaye Mwenyezi Mungu anamwandaa kwa ajili ya kuja kujenga nyumba yake. Hivyo usiwe na wasiwasi wala hofu, rudi kwa mume wako Ibrahim. Hajar akapata furaha, akarudi kwa Ibrahim. Sara alipomwona Hajar bado anaendelea, na kwa sababu yeye ni mdhaifu binadamu, akawa anazidi kuchukia, anamwambia Ibrahim, muweke mbali na macho yangu huyu mwanamke. Kipi kilichotokea? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bakka kwa be, wakati huo kulikuwa hakuna mtu yoyote anaishi pale, akamweka karibu na ilipo hivi sasa Al-Kaaba, sehemu ambayo ni pori tupu, kulikuwa hakuna mwanadamu wala mnyama. Alipowaleta pale, Hajar akajua Ibrahim anakuja kuishi nao, lakini alipowabwaga Ibrahim akarudi. Hajar akachanganyikiwa, akamwambia, ya Ibrahim, unatuacha sehemu ambayo hakuna mtu, hakuna mnyama, pori tupu, na unaondoka hivi, wewe umechanganyikiwa. Ibrahim akawa hajibu chochote, anaondoka. Hajar akawa anamfuata Ibrahim, muogope Mungu, unatupeleka unatuachia nani hapa? Ibrahim akawa hajibu chochote. Ndipo Hajar akamuuliza swali la mwisho, akamwambia, Allahu amaraka bihadha, hivi haya unayoyafanya na kutuacha sisi kukaa hapa, Mwenyezi Mungu ndiyo aliyekuamrisha kufanya hivyo? Ibrahim ndipo akajibu akasema, naam, ndiyo, Mwenyezi Mungu ndiyo aliyoniamrisha kufanya hivyo. Nini alichosema mwanamke huyu? Tazama watu wa zamani walivyokuwa na imani. Wallahi, maneno aliyotamka wanaume 1000, imani hiyo hatuna. Anasema idhan la yudayi'una, ikiwa Mwenyezi Mungu kweli amekuamrisha uniache hapa mimi na mtoto wangu sehemu ambaye hawezi binadamu kuishi wala mnyama, basi tuache kama tulivyo, we nenda tu, Mwenyezi Mungu hatotupoteza sisi, hatutopata taabu. Ndugu Waislam, Ibrahim akaondoka. Alipoondoka Chakula kidogo walichokuwa nacho na maji machache waliokuwa nayo yakawaishia. Faatashat al-um wa atasha ar-radhi', mama akapata kiu na mtoto akawa analia anahitaji maji, ni pori tupu. Mama akachanganyikiwa, anahitaji maji kwa ajili ya mtoto wake. Akaona mlima wa Safa upo karibu naye kuliko mlima wa Marwa. Akakimbia mpaka katika mlima wa Safa, akapanda, akachungulia upande wa pili, huenda akamwona mtu au akapata maji, akampa mtoto wake mchanga ambaye anaweza akafa kwa kiu, akakosa. Akashuka akaja mpaka katika mlima wa Marwa, akawa anafanya hivyo hivyo, anaangalia mtu au chochote kitu, hakuna kitu. Akarudi tena katika mlima wa Marwa, akafanya namna hiyo mara 7. Alipokata tamaa, akawa anasikia sauti ya maji kutoka karibu na pale alipomweka mtoto wake mchanga. Akawa na hofu, mtoto wangu asije akawa amepatwa na madhara. Akakimbilia pale alipo, akamkuta malaika amekaa chini ya miguu ya mtoto wake, na pale ambapo mtoto alipokuwa analia na anafanya miguu namna hii, pakapatikana mchimbuko fulani hivi, na asli ya maji ya Zamzam yakatoka hapo. Kukawa na maji mengi yanatoka. Mama yake Nabii Ismail Hajar akawa anakusanya yale maji, anasema zam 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 zam, bimaana anaogopa yale maji yakawa mengi, sasa likawa ni mto mzima ukawaua. Anasema kama yanatosha, yatosha, yatosha. Na ndio maana hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rahimallahu umma Ismail, Mwenyezi Mungu amrehemu mama yake Ismail, lau tarakat zamzama, asingesema zam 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 zam, manake jamani, yani kama kuhofia madhara ya maji, yanatosha, yanatosha mpaka hapo, hahitaji maji mengi zaidi, anaogopa maji yasije kamdhuru. Lau kama asingesema vile, Mtume anasema leo hii katika mito mikubwa duniani Zamzam ingelikuwepo. Ndugu Waislamu, wakaishi katika kuishi kwao. Waarabu zama hizo walikuwa wanahama katika vijiji vyao kutafuta maji, kwa sababu kulikuwa na ukame wa maji. Likatoka kabila kutoka katika nchi ya Yemen, kabila inaitwa Aljurhum, likawa linatafuta maji. Wakatuma watu wawili waangalie sehemu gani kuna maji, wakakuta kuna sehemu ndege wamekusanyika, ishara ya kuwa na maji. Wakaja akamkuta mama na mtoto mchanga, wakamuomba waje waishi naye pale. Mamake Ismaili akakubali, lakini akasema maji msiyaguse. Wale mabwana wakaja kuishi naye, akawaambia maji mkitaka kwa ujira munilipe, alafu maji yangu mtatumia. Wakakubaliana, wakawa wanamlipa kwa yale maji ya Zamzam. Lakini angalia ile kabila, kwa sababu ilikuwa ni kabila yenye heshima, walikuwa na uwezo, ni mama mwanamke peke yake na mtoto mdogo, kumchinja na kumtupa na kumpeleka mbali, na maji wakayatumia wao. Lakini walipopewa ruhusa wakakubali kukaa, walipoambiwa msiguse maji mpaka kwa sharti, wakakubali. Watu wa zamani walikuwa na imani, sio sisi majambazi tumekuwa wengi. Ndugu Waislamu, ni kabila Aljurhum katika kabila ya Kiarabu, tena wale Waarabu waliokuwa na asli kabisa, wakaishi pale mpaka Nabii Ismail akawa anaanza kukua. Alipofika umri wa miaka 12 au 13 akajifunza lugha ya Kiarabu iliyokuwa fasaha kutoka kwa Jurhum. Na Jurhum ndiye katika mgawanyiko wa Waarabu, kwa sababu Waarabu wanagawanyika sehemu tatu: Al-Arabu al-Ariba, wal-Arabu al-Badira, wal-Arabu al-Musta'riba. Makundi ya Kiarabu ni matatu. Wale wenyewe kabisa ni Al-Arabu al-Ariba, ndio wale waliokuja kuishi na mamake Nabii Ismail pale katika kisima cha Zamzam. Nabii Ismail alipofika umri wa miaka 12 au 13, Nabii Ibrahim akawa anawatembelea. Kauli sahihi inasema kutoka Falastini kuja Maka ni mbali sana, lakini usafiri aliyokuwa akiutumia ulikuwa ni Al-Buraq, usafiri uliokuwa unafika ndani ya sekunde dunia nzima. Nabii Ibrahim akaoteshwa na Mwenyezi Mungu kwa njia ya wahi kwamba amchinje mtoto wake Ismail. Ndugu Waislamu, na ndio maana nikakwambia ni Ijumaa zilizopita ni miongoni mwa manabii waliokuwa na imani ya hali ya juu. Kumbuka ya kwamba alipofika miaka 90 ndio anazaa mtoto baada ya kukata tamaa. Mtoto alipofika umri wa miaka 12 au 13 anaambiwa na Mwenyezi Mungu mchinje. Sikiliza habari nzito hizo. Nabii Ibrahim akaja mpaka kwa mtoto wake Ismail.
Kwa sababu Ibrahim dua yake Mungu ameipokea aliposema rabbi habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto aliyekuwa mwema. Baadhi ya watu wanajisahau, wanakuwa na kiu ya watoto kiasi ambacho hachagui mtoto wa aina gani. Mungu nipe mtoto tu anasema, lakini sema ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto aliyekuwa mwema. Ibrahim anasema rabbi habli minas salihin, ewe Mwenyezi Mungu nipe mtoto aliyekuwa mwema. Fabasharnahu bighulamin halim, anasema tukampa habari ya kumpa mtoto aliyekuwa mpole. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, Ismail alipofika kuwa mkubwa, baba akampata mtoto akamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, ewe mwanangu, mimi nimeota na ninaendelea kuota katika usingizi kama ninakuchinja vile. Na mitume wakiota sio ndoto tu, inakuwa ni wahi kwa kauli sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani hakika shetani hawezi akawachezea mitume wa Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, piga picha mimi na wewe, babako anakwambia mwanangu, nimepewa amri na Mungu nikuchinje, ninaota leo siku ya tatu, unasemaje? Haumjibu lolote, unakusanya nguo zako na utakimbia katika nyumba hiyo, na utasema dingi sasa ameshachanganyikiwa. Maana ndivyo tulivyo vijana, tunawapa madingi wazee wetu. Ndugu Waislamu, mtoto mwenye umri wa miaka 12 au 13, baba yake anamwambia fanzur madha tara, hebu kaa kitako, fikiria vizuri, unasemaje? Na hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa. Hata kama ni mtoto wako mdogo kiasi gani, chukua rai yake na mpe heshima yake. Ibrahim alikuwa na uwezo kusema lana nachinja, Mungu kashaniamrisha, lakini anachukua ushauri kwa mtoto wake, unaonaje? Nimeamrishwa na Mwenyezi Mungu katika ndoto nikuchinje. Anachukua rai kwa mtoto wake. Mtoto alipokuwa ni mwema anasema ya abati if'al ma tu'mar, ewe baba yangu fanya ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, sina haja ya kufikiria mimi. Madama Mungu amekwambia nichinje, niko tayari nichinje. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, na Mungu akipenda nitakuwa mwenye subira, nitakuvumilia wewe nichinje nimalize. Baadhi ya maulama wanasema hakusema yabni, lakini kamwambia ya bunayya, katumia ya tasghir kuonyesha kwamba alikuwa ni mtoto mdogo. Pamoja na udogo wake anamwambia mwanangu, unaonaje, nimeambiwa nikuchinje. Na mtoto kwa sababu ni mdogo lakini ana akili, ni mtume anayetegemewa, anasema ewe Mwenyezi Mungu fanya, ewe baba yangu fanya ulivyoamrishwa. Alipokubali Ibrahim kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu na Ismail alipokubali amri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema falamma aslama watallahu liljabin, walipokubali wote na wakasilimu amri ya Mungu, Ismail anamwambia babake, sina nguo zaidi ya hii kanzu niliyovaa, utakaponichinja utakosa sanda ya kunikafinia, nivue hii nguo iweke pembeni, utaitumia baadaye, itakusaidia. Ewe baba yangu, msalimie sana mama yangu nitakapoondoka duniani. Ewe baba yangu, utakaponichinja nichinja kifudifudi, usinichinje kwa kutumia kooni, kwa sababu utakaponichinja utaona machozi yanaponitoka, utanihurumia, utaacha kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu. Angalia imani ya watu wa zamani. Baadhi ya maruwah kama alivyotuelezea imamu mkubwa Ibn Kathir, anasema Iblis alimfuata mamake Nabii Ismail akamwambia, Ibrahima anaenda wapi na mtoto wako? Akamwambia baba yake huyu amemchukua anakwenda kumfundisha kazi mambo yake. Akasema hapana, anakwenda kumchinja. Iblis anataka kuharibu sasa. Mamake Ismail akamuuliza kwa nini amchinje? Akasema Ibrahim anadai Mwenyezi Mungu ndio aliyoamrisha amchinje mtoto wake. Mamake Ismail kasema kama Mungu ndio kamamrisha, kafanya jambo zuri sana kutimiza amri ya Mola wake. Iblis akachemsha, akaenda kwa Ismail, unaenda wapi? Baba amenichukua. Unajua anakupeleka wapi? Anataka kukuchinja. Ismail anasema kwa nini anichinje? Kwa sababu babako anasema kaamrishwa na Mwenyezi Mungu. Anasema Ismail akiwa mtoto mdogo, ikiwa kweli Mungu kamamrisha, basi ni jambo zuri sana kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu. Akashindwa, akaenda kwa Ibrahim anamwambia unakwenda wapi na mtoto wako? Ibrahim akamwambia kwa ajili ya mambo yangu. Akasema hapana, unataka kumchinja. Ibrahim akamuuliza kwa nini nimchinje mtoto wangu?
Iblisi akamwambia, unadai kwamba wewe Mwenyezi Mungu ndio anakuamrisha mchinje. Ibrahim akasema, kama Mwenyezi Mungu ndio aliyoniamrisha, basi ni jambo zuri sana kutimiza amri ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, akanoa kisu yake vizuri, akamlaza mtoto wake kifudifudi. Lakini angalia, Ibrahimu yuridu wallahu la yuridu. Ibrahim anataka sasa kumchinja mtoto wake, lakini Mwenyezi Mungu hataki Ismail achinjwe. Kanoa vizuri kisu, alipomweka vizuri kisu kikakataa, kisu kikaruka. Ibrahim anakamata kisu tena kwa mara ya pili, anajaribu, kinakataa. Baba, usinihurumie baba, noa vizuri kisu yako, timiza amri ya Mwenyezi Mungu, usije ukashindwa Mwenyezi Mungu akakukasirikia. Ndugu zangu Waislamu, ghafla Mwenyezi Mungu anasema wanadainahu an ya Ibrahim. Alisikia sauti kutoka mbinguni, anaambiwa ewe Ibrahim, simamisha. Kad saddaqta ruya, ima hakika umetaka kutimiza amri ya Mola wako kupitia katika ndoto. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hakika yangu mimi kila atakayekuwa mwema kama wewe nitamlipa malipo mazuri. Inna hadha lahuwa albala'u almubin, hakika hakuna mtihani uliokuwa mzito kama huu. Mwenyezi Mungu anauelezea mtihani aliompa Ibrahim na Ibrahim akafaulu. Wafadainahu bidhibhin adhim, kisha tukaleta fidia, badala ya kumchinja Ismail tukamletea kondoo aliyenenepeana kutoka peponi. Baadhi ya maulama wanasema kondoo yule ameishi miaka 40 peponi, alikuwa anakula mahanjubati ya peponi. Tazama kondoo alivyonenepeana, kondoo aliyekuwa mweupe, kondoo mwenye mapembe mazito, ndio akachinjwa badala ya Nabii Ismail alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu Nabii Ibrahim, anasema kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo utakavyowalipa kila atakayekuwa mwema. Innahu min ibadina almu'minin, hakika Ibrahim ni katika waja wetu wenye imani ya hali ya juu. Baada ya kuelezea habari za Ismail na kufaulu katika kuchinjwa, anasema wabasharnahu biishaqa nabiyan min as-salihin. Baada ya hapo tukampa bishara tena, utapata mtoto wa pili wa kiume umwite Ishaqa. Hii ni dalili wazi kabisa mtoto aliyetaka kuchinjwa ni Ismail, kwa sababu baada ya kuelezea tukio la kuchinjwa Ismail ndio Mungu analeta bishara ya Ishaqa. Ni dalili wazi kabisa aliyetaka kuchinjwa ni Ismail wala hakuwa Ishaqa. Ndugu Waislam, khutba ni ndefu na ningelitamani zaidi kuelezea mambo mengi niliyoyaacha katika matukio haya ya Nabii Ibrahim na mtoto wake Nabii Ismail alayhi salam, na muda unakwenda na si vizuri kurefusha khutba siku zote kwa sababu watu watachoka na itakuwa ni vigumu kupokea ujumbe huo. Insha Allah wa taala, katika Ijumaa zinazokuja nafikiri shekhe wetu atakuwa mwenye kuendeleza na kutoa darsa maalum kuhusiana na nguzo ya hija ambayo nilikwambia toka mwanzo. Tumeingia katika miezi ya hija. Ili tuweze kuelewa hija vizuri, lazima tumuelewe Nabii Ibrahim, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza kuwaita watu kuja kufanya ibada katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, ibada ya hija, na yeye na mtoto wake Ismaili ndiyo walioijenga Al-Kaaba. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da.